Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nikasema mimi ni kiongozi wa wanyonge, mimi ninaifahamu shida za wananchi hao walizozipata. Nikasema nitatoa kitambulisho, na kile ni kitambulisho cha rais, na nikishakuwa rais maana yake si nimeteua wote, awe mkurugenzi, awe mkuu wa wilaya, awe mkuu wa mkoa, wawe mawaziri, mimi si ndio bosi wao. Nilisema kwa mtu ambaye ana kitambulisho afanye biashara mahali popote na asiombwe hata senti 5. Nilisema, narudia, kwa mtu aliyelipia kitambulisho akakivaa, na kitambulisho gharama yake ni 20,000 kwa mwaka mzima, afanye biashara mahali popote na asibugudhiwe. Mfanyabiashara wa hapa Rwamishenye aliye na kitambulisho kile ataenda Chato atafanya, hata bugudhiwa. Ataenda Dar es Salaam atafanya bila kubugudhiwa. Ataenda Rukwa atafanya bila kubugudhiwa. Ataenda Dar es Salaam atafanya, ataenda Arusha, hakuna wa kumuuliza. Na nilisema wale walio na qualification za kupata hivyo vitambulisho ni wale vijana na wakina mama na wakina baba ambao mtaji wao haufiki 4,000 kwa mwaka. Nataka niwaimarishe nao katika miaka inayokuja wawe na mtaji unaozidi 4,000 ili waweze sasa kuingia kwenye mchakato mzuri wa TRA. Huwezi ukaanza kumdai leseni mtu ambaye mtaji wake haufiki milioni 4, sio 4,000, milioni 4 kwa mwaka, haufiki milioni 4. Sasa kama mtu ana kitambulisho, mmemkatia nyinyi wenyewe, ameingia kufanya kazi hapo kwenye kibanda, nani amekupa ruhusa kwenda kumuomba tena hela wakati tayari ameshalipa hela? Kuna mkurugenzi wa wilaya hapa, yuko wapi mkurugenzi wa wilaya? Kwa sababu watendaji wa kata na wanani wanatumwa na mkurugenzi wa wilaya. Njoo hapa mkurugenzi wa wilaya, njoo hapa mkurugenzi wa wilaya, ueleze kwa nini unawatoza tena hawa watu. Mpe maiki azungumze. Hao watu wanaokuja kuwadai hawa wenye vitambulisho ni nani amewatuma? Umewatuma wewe au wamejituma wenyewe?
Mheshimiwa Rais, kama maagizo yako ulituagiza tuwape wajasiriamali vitambulisho, tulitekeleza, na hakuna mtu ambaye mimi namtuma ama najituma yeye, na kama yupo mimi namshughulikia.
Nani anayekuja kukusanya hela hapa? Mumtaje jina. Nani? Sape Pesha. Huyo Pesha unamjua? Yuko wapi huyo Pesha? Yuko wapi huyo Pesha? Njoo hapa Pesha. Njoo hapa tumalizane hapa hapa. Aya, njoo hapa Pesha. Kwa nini unawadai watu wenye vitambulisho?
Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, mimi ninachozungumza ni kwamba sisi ofisini kwetu kuna utawala tofauti. Mimi naagizwa na idara yangu ya mapato. Wanapokuja kwangu wanasema kwenye mapato yako,
Ulishatoza hela ngapi hapa?
mapato yanazidi milioni 1.
Ulizowatoza hawa watu?
Wanalipa benki, mimi sitozi hela. Nalipa,
Nauliza hawa wenye vitambulisho umeshawadai zaidi ya milioni 1, si ndio?
mimi sijawatoa wa vitambulisho.
Ulitoa watu gani?
Kuna baadhi waliopata vitambulisho, kuna ambao wana vitambulisho.
RPC. Yuko wapi RPC?
Hebu mchukue huyu akalale lock up kwanza, alafu ajifunze namna ya kukaa na nani.
Asante.
Haya, mchukue
Asante.
akaeleze hizo fedha. Unasikia RPC? Nataka aeleze hizo fedha alizokusanya kwa watu walio na vitambulisho. Alafu mkurugenzi, nataka ufuatilie hizi fedha zilizotolewa kwa wananchi wenye vitambulisho, muwarudishie pesa zao. Ninarudia tena, na hii narudia kwa viongozi wote ndani ya serikali, wale wananchi wenye vitambulisho waliovaa kitambulisho hatakiwi kuombwa hela yoyote, wameshalipia mwaka mzima. Hawezi akalipa 20,000 halafu tena unakwenda unamuomba mara mbili, ule ni wizi. Nikuombe mkurugenzi, njoo simamie hili soko. Hawa wenye vitambulisho usiwabuguzi. Wale ambao hawana vitambulisho wewe wachape unavyotaka wewe, lakini wenye vitambulisho waache. Lakini la pili, na ninyi wafanyabiashara wadogo wadogo walioko mbele, wale wana maduka wanafanya biashara na wanalipa TRA, msiwabane katika biashara zao. Hawa wanalipa na ninyi mnalipia 20,000. Ni lazima haya mambo yote katika biashara yaheshimiane. Ninyi mtafanya mahali popote, barabarani, wapi, hamtadaiwa na mtu, lakini msiende mkaziba biashara ya mtu. Huyu naye analipa kwenye TRA, amesajiliwa, analipa kodi kubwa kuliko ninyi, kwa sababu yeye mtaji wake ni zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo halmashauri na viongozi wa mkoa na wa wilaya, mjenge mawasiliano mazuri kati ya hawa wafanyabiashara wawili. Wale wakubwa wasibugudhiwe, lakini na wadogo wasibugudhiwe. Hii ni nchi yetu, hii ni Tanzania yetu, ni Tanzania ya Magufuli ya awamu ya 5. Hakuna mtu kubugudhiwa. Lwamishenyi oye! Lwamishenyi safi! Mkurugenzi umepona, haya nenda bana. Lakini watu wako wewe unawamonita wasije wakakuharibia kazi. Na ndio maana RPC alikuwa amesubiri na wewe akusondeke ndani huko. Lakini kwa sababu pesa ndiye mwenye makosa, hakikisha asirudie kufanya makosa hayo. Ngoja nimsamehe tu. Wewe pesa toka huko ndani, mrudishe tu. Mlete hapa. Unajua naye ana watoto na nini. Ila akirudia au tuende naye tu tumsamehe. Yuko wapi? Lete. Ameshapelekwa na kupelekwa, basi mmoja mkamwachie aje atubu mwenyewe kwa wananchi, na wale aliyowatoza hela wakiwa na vinani, mkae muangalie namna ya kuvirudisha. Sawa jamani, mmenielewa? Sawa. RPC kamtoe, umtoe tu leo, lakini asirudie. Na mkurugenzi usirudie kutuma watu wakuja kukusanya fedha kwa watu wenye vitambulisho. Ukishakuwa na kitambulisho mtu akuogope. Na ninyi wakina mama, fanyeni biashara, hakuna kulipa nyingine, mmeshalipa mlipopata vitambulisho. Kwa sababu niko hapa Rwamishenyi na Bukoba kwa ujumla, tumeanza kazi ya kutengeneza meli kubwa, na kontrakta ameshaanza kazi pale Mwanza. Ile meli kubwa moja pamoja na ziwa ile ya Victoria na meli zingine 5 tunazifanyizia ukarabati. Tumetoa bilioni 152. Nataka wananchi wa Bukoba, wa Rwamishenyi na maeneo haya wasihangaike usafiri. Wawe wanachagua usafiri, anataka asafiri wa aina gani.
Akitaka barabara aende nayo, akitaka ndege aende, akitaka meli aende. Na tunapanga mipango hii meli itakapoanza kufanya kazi itakuwa inakuja Kemondo, inaenda Mwanza, inaenda Kisumu, inaenda Jinja. Watu wao wanazunguka kwenye ziwa Victoria, wafanye utalii, wafanye biashara. Nataka watu wafanye biashara kama wanavyotakiwa. Biashara haina ubaguzi. Nataka Watanzania wakiwepo na wananchi wa Bukoba na Kagera mtajirike. Maisha ni pamoja na kutajirika. Na ndiyo maana meli imeanza kutengenezwa na nina uhakika itakapokamilika katika kipindi kadhaa mtaweza kuyaona matunda, kwa sababu tumekaa miaka 20 tangu meli ilipoanguka ikazama ya MV Bukoba, tulikuwa tunasimulia tu, hatujengi. Nimesema katika awamu hii lazima tufanye kazi, na hii ni kutokana na kodi zenu mnazozipata ndizo zimesaidia kupata fedha. Tumebana fedha za mafisadi, fedha tumezipeleka kwenye miradi ya maendeleo. Tunataka fedha ziwaguse Watanzania wote katika maendeleo yao. Rwamishenyi oye! Rwamishenyi oye! Lakini pia kwa ndugu zangu wa ukanda huu tumeanzisha hifadhi za taifa tatu. Kuna Burigi Chato National Park, kuna Rumanyika Karagwe National Park na Ibanda National Park. Tumezianzisha hivi ili ule utalii mnaoona unafanyika Arusha na Kilimanjaro uweze kufanyika na huku. Watalii wanaoenda Kilimanjaro na Arusha wawe wanakuja na huku kufanya utalii. Kama mtakuwa na nyumba za wageni watalala mle. Kama mtakuwa na turubisi mtawauzia wakaone pombe ya rubisi ilivyo tamu. Kama ni bitoke watabira. Na hiyo ndiyo njia ya kupata dola na kupata utajiri wa nchi. Tumeanzisha hata Senene. Tumeanzisha hii ili tuwe na kanda tatu za utalii katika nchi yetu. Tumeanzisha hiyo ya kaskazini ipo, tumeianzisha na hii ile moja nimeshaizindua ya Burigi Chato. Nitatuma viongozi wengine kuja kuizindua ya Ibanda na ya Rumanyika. Lakini tuna hifadhi nyingine kanda ya Iringa, Mbeya, Songwe na maeneo mengine yale ya kusini, ili nako watalii wao wanaenda. Tutakuwa na mafiga matatu ya utalii katika nchi hii. Nina uhakika kwa njia hiyo tutaweza kuongeza watalii watakaokuwa wanakuja katika nchi yetu kutoka milioni 1.5 wafike hata milioni 2 au hata zaidi. Ninawaomba mjiandae katika kuwapokea watalii. Wataongezeka, mtakuwa mnawaona wengi, mtafanya biashara nao. Watakapokuwa wanakuja muwe wakarimu, ikiwezekana hata mwafundishe lugha ya Kihaya, mwambie shumaramoa yetu wagiramayo agomka ugumire akaisikika rungi na kadhalika. Hiyo ndiyo faida ya utalii katika nchi. Lakini niwaombe pia muwatunze wanyama walioko katika maeneo yale. Nina uhakika hii saketi hii, wenye gesti, wenye mahoteli, wakina Anatoli John na wakina nani watayajenga. Ninataka mjitayarishe kwenye hilo ndugu zangu. Na kwa sababu sasa tutakuwa na meli, watalii watatoka Kisumu wanakuja Mwanza, wanapitia Serengeti National Park na Sanane Island, wanakuja Kemondo, wanakuja hapa Rwamisenyi, wanaelekea kwenye mbuga zetu. Jipangeni. Mimi ni mtoto wenu, lazima niwaeleze, lazima niwatengeneze maendeleo hata kwa Wazira Nkende yapatikane kama yanakopatikana kwenye maeneo mengine. Rwamisenyi oye! Kagera oye! Mengine ni mengi tu.
Umeme unakuja na kadhalika, mengine tuyaache tu, tutakuwa tunaendelea kuelezana. Kwenye hilo swala la shule, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na bahati nzuri mna mkuu wa mkoa safi sana na mkuu wa wilaya. Huyo ni mwamba kweli kweli. Barabara lile hata kama kuna mtu amegawa kiwanja, wanaogawa kiwanja si ni halmashauri? Wewe njoo mkurugenzi, kwa nini uligawa kiwanja kwenye barabara ya wananchi? Kwa nini uligawa kwenye barabara?
Mheshimiwa Rais, hatujagawa na mimi nimetembelea pale nimeliona. Bahati mbaya tu kwamba greda langu liko TAMESA, ningekuwa nimeshatoa hiyo barabara, nimeshafika.
Haya, kwa hiyo mtoe huyo kama amevamia kwenye eneo la barabara, no way.
Nitamtoa.
Msichelewe. Hata peleka watu wa kuponda nyundo tu kama amejenga nini. Pale ndiyo barabara. Kama mlimpa kimakosa, mumtafutie kiwanja kingine. Huwezi ukawa unazuia wananchi kwenda kwenye shule yao, watoto wanazunguka kilomita 3 wakati barabara yao iko hapo. Washo bokera mkuu wa Jamani, si nimemaliza yote. Ninaomba mniruhusu basi niende. Maswali mengine si mtamuuliza mkuu wa mkoa, atakuja. Una shida gani? Masuala ya ardhi. Masuala ya ardhi atayashughulikia mkuu wa mkoa. Stendi. Stendi ya namna gani? Mkurugenzi, hebu jibu hili swala la stendi. Umewapangia wapi stendi yao?
Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema Bukoba inapaa na itakuwa jiji. Tunajenga stendi mpya pale Kiakairabwa na wote wataenda, na bahati nzuri tuliandika andiko, tumeahidiwa kupewa bilioni 14. Siku nyingine ukifika tutakukaribisha, utaifungua na hao wote watakaa pale, na ndio mipango yetu ya manispaa ya Bukoba.
Haya. Jamani, mengine huwa hamuulizagi, kumbe na nyinyi mwe mnawauliza viongozi wenu. Mambo yote hayawezi, lakini hapa si mna mbunge? Si mna mbunge? Mbunge yuko wapi aeleze shida za hapa? Sasa hilo ni kosa langu mimi. Hilo ni kosa langu. Basi ni ninyi wenyewe. Ninyi wenyewe. Najua mmejifunza zaidi. Asiyefunzwa na mamae. Kwa hiyo ulimwengu umeanza kuwafundisha polepole. Lakini mimi ni rais wa Watanzania wote. Uwe Chadema, uwe CCM, uwe Kafu, uwe hata huna chama, kwangu mimi ni safi tu. Nikisema CCM oye hapa nitakosea? Haya, CCM oye! CCM oye! Tanzania oye! Vyama vingine oye! Ndugu zangu, tuchape kazi, twende mbele. Siku zote tumtangulize Mungu katika kazi zetu. Mungu akaibariki Rwamishenye, akawabariki wana Bukoba wote na wana Kagera, akawabariki katika maendeleo yao, wakaendelee kukaa kwa amani, na Mungu awasimamie na watunze. Asanteni sana. Makora mno makora. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Masuala ya umeme ninafahamu wapo watu waliokuwa kwenye awamu ya pili, hasa kule Karagwe hawajapata umeme, na wapo ambao wa awamu ya tatu wameanza kupata umeme. Hili nitakwenda kutoa maelekezo kwa waziri wa nishati ili alishughulikie. Swala la maji, waziri wa maji yuko hapa leo, kwa hiyo inawezekana hata leo akapita hapa. Kwa hiyo maji hayana shida. Basi kwa hiyo kupanga ni kuchagua, tutayamaliza polepole. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.